Ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislamu, watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu wakisema, Sheikh Iddy, hebu tuelekeze salatul haja, sala ambayo itafungua mara moja milango ya riziki, na sala ambayo itafungua mara moja milango ya kheri, na sala ambayo itasababisha sisi katika maisha yetu iwe ni sababu moja ya kutoka kimaisha. Inshallah, mwisho leo asubuhi nilipokea simu hiyo na nikasema inshallah nitatoa kusomesha salatul haja. Ninachosema mimi kwamba salatul haja zipo za aina nyingi sana, na kila shekhe na kila mwalimu ana ufundishaji wake. Ziko nyingi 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 sana na haziwezi kuhesabika salatul haja. Lakini inshallah mara nyingi mimi ninayoitumia salatul haja ni hii: amka usiku wa saa 9. Usiku wa saa 9 watu wamelala, kukimbilia alfajiri pale, amka wakati ule. Ukishaamka wakati ule, jiandae vizuri, koga vizuri, ikiwezekana jitie na mafuta mazuri usiku huo, kisha tia udhu wako, tandika mswala wako vizuri, elekea qibla. Saa 9 usiku huo ukishaelekea qibla, utanuia nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Ukimaliza kufunga swala yako hapa usiku wa saa 9 huo, raka ya kwanza utasoma alhamdulillahi rabbil alamin, Suratul Fatiha utasoma mara moja na Suratul Kafirun mara moja. Katika raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun nao pia utaisoma mara moja. Kisha utarukuu, utaatidali, utasujudu kama kawaida raka yako ya kwanza, na kisha raka yako ya pili utasoma vile vile alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad suratul ikhlas mara moja. Raka mbili hizi utanuia nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Ukimaliza hapo utasujudu kama kawaida, utakaa tahiyatu. Raka yako ya pili utasoma attahiyatul mubarakatu ile ya kawaida ya kwenye swala. Ukimaliza kukaa tahiyatu, ushasoma tahiyatu zote mbili, utatoa salamu kulia na kushoto. Baada ya kutoa salamu kulia na kushoto, ndugu yangu Muislamu, utanyanyua mikono yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma dua hii: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni baada ya salamu. Dua hii utaisoma mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii utaisoma mara tatu baada ya kutoa salamu. Au unaweza kusema Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar, ili mradi iwe ni mara tatu. Ukishatoa salamu unasoma dua hiyo mara tatu. Ukimaliza tu kusoma dua hiyo, sujudu tena chini. Utasujudu pale chini. Wakati umesujudu pale chini, hapo sasa ndipo utaanza kutaja shida zako zote ambazo zinakusumbua katika huu ulimwengu. Utaongea na Allah pale chini. Baada ya kusoma dua hiyo, utasujudu chini pale. Wakati umesujudu pale chini, utataja shida zako zote kwa lugha yoyote, iwe ni Kiarabu iwe ni Kiswahili, kwa sababu pale ni nje ya swala. Tayari swala ushaitoa, ushatoa salamu, kwa hiyo ile kusujudu pale ni nje ya swala. Kwa unaweza kuuliza, shekhe, kwenye sijda unasoma Kiswahili? Naam, kwa sababu ile sijda ipo nje ya swala. Kwa pale kwenye sijda ndio utataja shida zako zote, matatizo yako. Ikiwezekana lia, dondosha machozi pale, taja shida zako kwa hisia kabisa na kwa tawadhu, kama vile kaannaka tarahu, kama vile Allah unamuona mbele yako. Inshallah, ukimaliza kutaja shida zako pale, utanyanyuka na kisha utasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, utajifuta mikono yako katika uso wako, alafu unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam, amka usiku wa saa 9, fanya hivyo inshallah.
Ikiwa unaweza, ukimaliza kuswali kila kitu hapo, kama nyumba yako ina nafasi, toka nje ya nyumba yako, kisha nyanyua, aiangalie mbingu, kisha nyanyua mikono yako juu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujibu dua zako. Ikiwa unaweza kufanya hivyo, sio mbaya, lakini kama huwezi, pale pale inatosha ile salatul haja, na ni mujarabu sana. Wallahi wa billahi wa taala, fanya hivi kila siku, usifanye siku moja ukaacha, fanya kila siku, alafu uone mambo yanavyokwenda na riziki zinapofunguka na mambo yanaenda vizuri, wewe mwenyewe utashangaa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mambo yanakuja ni mengi na mambo mazuri yanakuja. Hiyo ndio salatul haja iliyokuwa nzuri kabisa ambayo na mimi naitumia na alhamdulillah mambo yanafunguka, wallahi alazim, mambo yanafunguka sana. Itumie salatul haja hiyo ili na wewe Mwenyezi Mungu akufungulie riziki zako. Inshallah tunamwomba Allah atujalie kheri na atukutanishe tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.